Kuna kijana mmoja mtu anajiita mwenyekiti wa mkoa huu, eti anasema kwamba ukienda kwenye daftari humo vidole havisomi, yeye ndo ataanza mguu supu. Hivi kweli sura ile inaelekea mguu supu ile? Yaani anazungumza ati anasema mguu supu, pana dada zangu na wanangu hapa. Yule kweli anaweza mguu supu ule? Haya, tumsubiri daftari, tunaanza hapa. Mimi nawaambia wananchi, wala msipate tabu. Suala la uandikishaji lipo kwa mujibu wa sheria. Ukisoma sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 15 imeeleza wazi zoezi la uandikishaji, nani anastahili kuandikisha. Si kila mwenye kitambulisho cha Mzanzibari ndio ana sifa kuandikisha. Umeambiwa moja kati ya sifa na kitambulisho cha Tanzania ID, lakini uwemo kwenye daftari la shehia, kweli si kweli? Lakini ukaambiwa uwe umeishi eneo husika miezi 36. Kama hujafikia, umechukua kitambulisho ukawa unaishi Tabata, unaishi Gongo la Mboto, unaishi Dodoma, ukasikia daftari la kuja Mbuzini ukajileta mbio, wewe humo bwana. Kama humo kwenye daftari la shehia usipate tabu, wewe humo. Kama miezi 36 haki utakuwa nayo. Hilo la kwanza. Lakini jingine wakasema kwamba lazima watapata ZNID. Jamani, hawa watu wanajifanya wanasheria, lakini hamna kitu. Mimi nimesema ukisoma katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ibara ya 5, sheria ambayo iliyotungwa mwaka 1985 iliyoelezea Mzanzibari, baadaye ikafanyiwa marekebisho sheria namba 3 ya mwaka 2018 ibara ya kwanza kifungu cha pili kidogo cha kwanza ikasema hii ni sheria ya vizazi na vifo. Ikamtaja nani mwenye sifa kupata ZNID. Moja ikasema Mzanzibari aliyezaliwa aliyetimiza miaka 18 na kuendelea, huyu atakuwa na sifa kupata ZNID. Lakini ikasema tena, maana kuna jamaa ndio wasikia wanataja watu kama hawana haki ya kupata kitambulisho mkazi. Sheria ikasema Mtanzania yoyote aliyeishi Zanzibar miaka 10 mfululizo ana haki ya kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, awe Makonde, awe Mnyamwezi, awe Msukuma, awe Masai, awe Matumbi, awe yoyote. Hapo vipi? Sheria ipo hiyo, wakaitizame. Sawa. Kama mtu kakaa miaka 10 mfululizo, kakaa katika eneo la kura miezi 36, kwa nini asiwemo kwenye daftari? Mwiba umewakaa hawa, hawachomoki.